Petro, baada ya Wakorintho tutaenda Petro. Tunaanza na kitabu cha Wakorintho wa pili 6, alafu tutasoma Petro wa kwanza 3. Kwa hivyo tuanze na hiyo.
Tutasikiliza maandiko katika jina la Yesu. Wakorintho wa pili 6 inasema kwamba nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
Mungu anasema kwamba tusijiite Wakristo ambao hatuna msimamo. Tuwe Wakristo ambao tunajua wakati wa wokovu Kristo alisikia sauti yetu na akatuokoa. Kwa hivyo sisi tunaitwa Wakristo waliookoka. Sasa tusije tukapokea neno hili liwe tu bure. Wacha tuchukue neno la Mungu kuwa la dhamana katika maisha yetu na tulinde na kulitunza kwa njia ambayo inafaa. Kwa sababu tusipotunza hili neno tutakuwa tumepokea tu bure. Najua kitu ya kupokea bure ni kitu ambayo unaacha, unachukua tu na unatupa huko. Lakini kitu yenye uko nayo haja unaitunza vizuri ili isije ikaharibika. Ndio kwa sababu Paulo alipofika kule Korintho aliweza kuambia watu asije akahubiri lakini hawashiki, washike na kutunza. Endelea.
Wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku za wokovu ndiyo sasa. Tusiwe kwanzo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe.
Wanasema usiwe Mkristo ambao utakuwa kwazo kwa kitu chochote katika Ukristo. Kuwa mtumishi Mkristo ambao wewe badala ya kukwaza watu unafanya mambo ya kutia watu moyo. Penda wenzako, maana wote mko katika safari moja. Najua tunatembea wote katika njia ya Ukristo. Na sasa ni vizuri kupendana ili tushikane mikono. Mahali mwingine analanguka, mwingine atamuinua kwa sababu tuko pamoja. Lakini tusipokuwa pamoja, tutaona hata mtu anaanguka tunaanza kumcheka ama tunampitako tu kama yule Msamaria. Haleluya. Msamaria alipita tu kwa huyo mtu Mkristo ambaye alikuwa Mlawi. Alipita tu kwa mwenzake ameanguka, watu wamepika. Anatokwa na damu na yeye anapita tu anaenda. Lakini Msamaria alipomuona alimchukua akampeleka hospitali. Akasema mtibu huyu mtu nitakaramia, na alikuwa mjui. Lakini sisi Wakristo tunajuana, watu wengi tunajuana. Mbona tuwezi kushikana mikono na kuinuana na kujengana kiimani? Bwana asifiwe. Hata kama kuna mwenzako anapungukiwa, hebu endelea kumuombea na kumuinua, maombi yako itampatilisha. Maombi yako inaweza kumtoa mahali aliko na imweke mahali ambapo anafaa kuwa. Tuendelee.
Bali katika kila neno tujipatie sifa njema katika watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida.
Ile kitu ambayo inafanya tunakosa kuwa watumishi wazuri wa Kristo ama washiriki wazuri wa Kristo ni kwa sababu ya hii maneno ambayo inasemwa. Inafaa tuwe watu ambao tutaki kulaumiwa kila wakati, na utakosa kulaumiwa kama mdomo wako utakuwa na maneno machache. Unajua Kristo wengi wako na mambo mengi sana, na hiyo maneno inafanya mpaka unaingia kwa dhambi. Lakini punguza maneno yako iwe machache. Punguza hata safari zako siwe chache. Utaona tu kama unaenda vizuri. Bwana asifiwe. Kwa mfano kama leo ni siku ya Jumapili, toka tu hapa enda tulia. Tulia katika ile maombi umeomba kanisani. Uendelee kuomba uone Mungu atakufanyia nini kesho. Umwambie Mungu, nimekuwa kanisani, nimetulia hapa nyumbani, ninaomba hiyo maombi iendelee kunisaidia ili kesho ninapoamka nione maisha yangu imebadilika. Utatoka tu kanisani unaanza kupayuka payuka, hata unajisahau. Ni shetani kanapata nini? Ngano kanaingia. Sasa kakiingia kimatatu kisirani zinakufuata, huna amani kwa sababu ulienda kanisani na ukatoka na ukakuwa waiwai. Kuna maandiko inasema kuna paipai na kuna waiwai. Wacha ukuwe Mkristo mtulivu. Kuwa Mkristo unajielewa. Kuwa Mkristo unajitambua. Kuwa Mkristo umesimama. Kuwa Mkristo hautingizwi. Kuwa Mkristo ambao uko na mwelekeo. Najua nimeambia watu wengine wawili asubuhi, usio Na utapigana na watu wengi sana na mangumi. Sasa watakushinda. Jifanye kama hausikii ili ulinde neema ambayo Mungu ameweka ndani yako. Endelea.
Katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga.
Si unaona anasema kwamba katika taabu, katika shida, tuwe watu wa kufunga na kuomba. Na mimi niliambia washiriki, kama uko na shida tumekuombea, tumekuombea. Kama ni shida ya watoto, ya bwana yako, shida gani? Anza kuchukua maombi kila Alhamisi. Unakuja hapa una shida hapa Ijumaa. Tukifanya ibada ya Ijumaa tukuombee. Tena ufanye tu hivyo, utaona hiyo shida imeisha polepole. Usikae tu unangoja kuombewa Jumapili. Pia wewe jinyime. Jinyime katika hiyo hali ambayo unaona ni ngumu kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Wakati unajinyima hiyo, tukiomba na wewe, utaona tu inaisha na amani itapatikana. Usingoje kitu kibaya ifanyike ndio unaanza kukimbia. Zuia mapema kwa maombi. Ile mawazo mabaya iko ndani yako, zuia kwa maombi. Ile unyonge na uvivu, zuia kwa maombi. Utaona tu kama unaanza kukua polepole, na Mungu atakuinua na Mungu atakubariki, hataondoa wasiwasi ndani yako, anakupatia utulivu. Maana Paulo alisema hata katika fitina atasimama kama Paulo na atatangaza neno la Bwana. Katika kukataliwa atasimama kama Paulo na ataendelea kueneza Injili. Kwa hivyo wewe tafuta Yesu, tafuta uso wa Bwana kila wakati, tafuta Mungu wako ili aweze kuonekania.
Katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki.
Si unaona anasema kwamba tuwe watu wasafi, wasafi mioyo na wasafi katika kila kitu. Tuwe watu ambao tunaheshimu neno la Bwana, tunajiheshimu sisi wenyewe. Hata ukiwa mbali usifanye dhambi, Mungu anakuona. Jiheshimu popote uliko. Bwana asifiwe sana. Na usiige kila wakati wanakuambia usiige mfano ya mtu yoyote. Usiige mfano ya kanisa fulani ama ya jirani yako. Wewe kuwa tu wewe na ufanye mambo yako na Mungu wako, na ujiamini yenye unafanya ni mazuri. Hapana fanya mambo ukiangalia ama nitafanya kama fulani, nitaweza. Fanya wewe ni wewe. Na hiyo uwezo ambao uko nao ndio uwezo wako. Usitamani ya mtu mwingine. Haleluya. Wale watoto Mungu amekupea hao ndio watoto wako. Usitamani mtoto ya mtu. Huyo wako mwenye hana nini na nini, huyo ndio wako. Haleluya. Sababu mambo imekuja kuzungusha watu kwa sababu ya kuanza kuogopa na kutamani na kuiga. Utaika watu, utakuta hapa hata umevaa tu vitu zingine kwa sababu unataka kuiga. Wewe kuwa tu wewe. Haleluya. Maana Biblia imesema mwanzo, wakati wa wokovu Bwana alikusikia na akakuokoa. Sasa wewe ni kushika na kuendelea. Tuendelee.
Katika neno la ukweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vyema.
Wanasema kwamba kwa sababu ya neno la Bwana katika fitina, kunenwa vyema na kunenwa vibaya, kuwa Mkristo, kuwa mtumishi. Simama tu wewe. Usifikirie watu watakunena vibaya. Haleluya. Watu lazima watanena, lakini wewe jua wewe na Mungu wako mlifanya agreement ya aina gani? Nimeokoka leo, wewe ni Mungu wangu. Shika hiyo. Hata uwe nani na yani wewe ni nani mwenye watu wataongea. Bwana asifiwe. Wewe ni nani mwenye utapitia kwa hiyo ambao unapitia? Haleluya. Wewe ni nani usikonjeke? Wewe ni nani ukuwe tu na kila kitu? Wewe kuwa tu vile uko, lakini Mungu anakutambua. Omba sana. Na katika hiyo maombi itafungua njia zako, zitafunguliwa, zitakuwa sawa. Na unaanza kutembea kwa hiyo njia polepole. Naona kama tunda noja kala kala. Na tena ukianza kula hiyo matunda, tena kuna maadui ambao wataanza kupinga hiyo matunda. Ukinoga wanasema siku hizi amekifanya. Ulitulia tu, wakati ulitulia, sasa imefika wakati ambao utaanza kukula hiyo matunda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usije ukakuwa na wasiwasi ama kuona kwamba haujiwezi ama kuona hauendelee. Wewe mwenyewe tu ukiangalia uliokoka mwaka gani? Hiyo mwaka ambao uliokoka mpaka leo, kama si Mungu, nani amekusaidia? Si ni Mungu amekusaidia? Na mbona unakubali watu kuambia ati wewe ni bure? Wewe.
Si bure. Haleluya. Ungekuwa bure, ungekuwa umewacha kanisa umeanguka. Lakini vile umejikaza, wewe ni wa dhamani. Tena wewe ni mwerevu. Tena uko na ujasiri. Kwa sababu ya kulinda kile ulipata. Unajua kutunza kitu ambacho ulipata ni muhimu. Hata watoto wenye wanapita mtihani wale walishika ile mwalimu aliwafunza. Wale wanatangatanga tu wanaanguka mtihani. Na wewe mtihani wa Kristo utaanguka ama utapita? Unakubali kunenwa vyema na vibaya ama unaogopa? Haleluya! Ukiogopa kunenwa vyema na vibaya hautakuja kanisani. Haleluya! Utakuja kanisani kwa sababu wewe unakubali yote ambao watu wananena.
Amina.
Na unajua mimi nimekombolewa.
Yes.
Mimi nimeokoka.
Amina.
Hata wakisema wacha niende kanisani. Ukifika hapa unatubu, hata ukilala njaa unakuja unatubu, unatubu, unasema Mungu, kulala njaa wewe ulikaa siku 40.
Amina. Yes.
Haukukufa. Mimi nimelala njaa siku moja. Na nataka kuanza kutumikia. Nipatie imani. Endelea kutumikia. Bwana asifiwe. Yesu alikaa jangwani siku 40. Hakukufa. Wewe umelala njaa kwako siku moja unakataa kuja kanisani. Unaanza kusema nikienda kanisani ndio natokanga huko visirani zinanifuata. Osaya kwe. Haleluya. Ama kama unaomba vizuri sana kuna mahali unakosea. Kwa hivyo inafaa kurekebisha mahali pale.
Yes.
Haleluya. Rekebisha mahali pale na utakuwa sawa. Wangapi wanakubali kunena vyema na vibaya? Unajua nataka kufundisha ndoa nikimalizia. Sasa wanandoa mkae chonjo. Tuendelee.
Kama wasiojulikana bali wajulikanao sana.
Alafu kama wasiojulikana lakini umejulikana sana. Wewe enda tu hivyo pole pole, mwenendo wa kinyonga. Wewe umeshaona nako kinyonga inaenda tu pole pole, watu wanasema hii ni kitu gani, na inabadilisha sura. Inapita, ikipita kwa maadui inabadilisha inapita, lakini baadaye inafika penye inaenda.
sura,
Yaani hiyo mwendo wako tu, hata kama watu wanaona uko pole pole, hautafaulu, hautafika. Wewe kuwa na imani, nitafika. Kuwa na imani, natembea lakini nitafika. Bwana asifiwe. Hapana sema nitafika kweli. Afadhali hata niwache. Nitafika kweli. Nitafaulu hii jambo kweli. Mimi huwa naambia watu, ukitaka kufaulu unakuwa mtu wa kujitoa kabisa. Kile kitu umeanza kufanya unajitoa. Lakini watu wa kuvunja moyo ni wengi sana.
Sana.
Wewe huyu hata wewe huwezi. Huyu na hata akiweza hata faulu hii. Wanakutoa makosa kwa vitu zako, lakini wewe uko naye nao hawana. Sasa mbona uvunjike moyo? Haleluya. Kama mtu akisema faith believer si huyo mama, mimi niko na faith na haleluya. Sasa watu wakati wanakusema ama wakati watu wanakuona uwezi, kaza mwendo kabisa. Ndio wakati unataka kufika penye unaenda. Sasa shetani anasikia uchungu. Endelea baba.
Kama wanaokufa kumbe tu hai, kama wanaorudiwa bali wasiouawa.
Unajua kuna watu ambao watu wanaona tu fulani siku hizi aliishiwa, wachana na yeye, aliishiwa. Kwanza watu wenye wanasema au uliishiwa hao ndio wameishiwa. Maana wewe hujajiona, wanakuona. Sasa unajua mtu mwenye anakuona ndiye ako na shida. Kwa sababu hujioni uko tu sawa. Sasa ambia wa kukuona na kusema maneno waone sana. Haleluya. Kwa sababu hao watu waliishiwa ndio wanaona mambo ya watu. Kama wangekuwa nayo wangekuwa wanaona mambo mazuri, mambo mapya, mambo ya nguvu. Sasa tunataka sisi tusiwe watu wa kujali, tusiwe watu wa kusutuka. Tuendelee tu na mwenendo wetu polepole mpaka tutafika penye tulitarajia. Kama nimesoma, hata mimi nikienda kwa darasa nitasoma. Sasa kitu gani ambao unaona kiwezi fanyika? Kila kitu ukiamini inafanyika. Na unaweka mkazo. Unaweka mkazo. Bwana asifiwe. Ukianza kusema sisi tutaki watu wenye hawajaenda university wakuwa wahubiri, na tumehubiri miaka 30, kama wewe si kiongozi, umepata uongozi kama tumehubiri miaka 30. Sasa ukisema tuwezi, tutajani kweli? Tukileta mahubiri.
Yote yenye tumehubiri tukuwekee unaanguka tu chini. Sasa tusiogope chochote. Sisi ni kuweka mwendo. Na mwendo yenye tunaweka ni kuwa na sifa mzuri, tabia mzuri, mwenendo mzuri. Hapana kuwa na tabia kuchanganya changanya maneno. Nikwambieko, unajua fulani alisema, kwanza mtu akwambie nikwambieko. Anasemanga nikwambieko na anapatia usiambie mtu. Kama ni mbaya mbona nisiambieko? Si umeniambia nikwambieko, unajua. Unajua. Lakini usiambieko mtu. Mimi saa hiyo nitapika simu. Ukiniambia nisiambie mtu nitaambia mtu. Mimi si ni mtu. Alafu naambia mimi nisiambie mtu. Ama kuwa hapo naambika tu. Kama malai peana maneno iende kwa watu. Hii ya kuficha na kufinya hii.
Kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama masikini, bali tukitajirisha wengi.
Bwana asifiwe. Yaani wanaona kama watu sisi tuko na huzuni. Kama nimeona wamama wawili leo wako tu. Lakini ndani ya mioyo yao wako na furaha. Yaani watu wanakuona kama mtu mwenye ujielewi, sijui unatoka hapo unaenda wapi, lakini ndio wewe huko tu. Ni wewe tu. Usibadilike maneno, kuwa tu. Endelea tu vile uko na hiyo nguo yako moja fua tu. Asubuhi enda tu. Haleluya. Yule wa kubadilika wake abadilishe tu. Ambiaga hao watoto yenye wanaonanga kwa mashule. Wazazi wao wanawanunulia maboksi ya budget. Na kuna mwingine hata anaenda tu hata hana chochote. Na anapita mtihani na yule wa maboksi anaona tu vitu. Anasoma kidogo anaona tu vitu. Anajua mimi watanunulia mimi kazi. Kazi iko wapi ya kununua na una akili? Sasa hata wewe usio Mkristo ambao unakaa tu. Bora umekuja kanisani umekaa unatoka. Hata uchukuangi neno moja moja. Bwana asifiwe. Kila siku tu akifundisha ni kama story. Hauchukui. Hii maneno ni yako, si yangu. Chukua na uweke maanani kuitunza. Haleluya. Na ukiangalia mguu yangu itabidi ulete kiatu. Sasa angalia sana. Tuendelee.
Kama masikini, bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote.
Hii kitabu nimesoma kwa mwaka huu tu lakini hujakumbuka. Kama masikini lakini tutatajirisha wengi. Kama wenye hatuna kitu lakini tuko na vitu mingi. Wacha nikwambie, mtu mwenye ako na magari 10 na mwenye ako na gari moja, wote wako na gari. We 10 mimi moja, yote magari. Huyu ako na mtoto mmoja, wewe watoto 20, sisi wote ni wazazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi niko na kanisa, sina kukanisa, lakini wewe uko na makanisa 10,000. Yote tuko na makanisa. Bwana asifiwe. Wewe uko na milioni 20 kwa account, mimi niko na shilingi 500 kwa account, sisi wote tuko na account. Sasa, yaani usio unajidharau. Kile unafanya ndio yako na hiyo uridhike. Yaani watu ambao wanaridhika kiroho wako juu sana. Ni watu wa kujishukushuku. Kila wakati watafanya vitu ngumu alafu itawashinda, iwalemee na wanatoka kwa neno la Mungu. Kwa sababu wanataka kujiwekea mambo ambayo hawawezi. Lakini wale wanafanya ndio yenye wanaweza wako sawa na wanaridhika. Bwana asifiwe. Yaani unafanya tu mambo yako kidogo na unaridhika. Kama ni kuamka saa 11 kwenda biashara, umeweka bidii. Unaamka unaenda biashara, oh, huyu anatoka usiku, biashara gani anaendanga? Wewe unajua tu. Wewe enda tu mambo yako. Bwana asifiwe. Bora usichafue neno la Mungu. Kuwa mwaminifu, kuwa mtu wa kuheshimu kanisa na uheshimu nafsi yako.
Tunaenda waraka Petro 3 kuanzia penyewe.
Petro.
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasio liamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao.
Liamini. Nimekwambia nitamalizia kwa ndoa. Sasa nimeingia hapo dakika kidogo tu alafu tunafunga. Bwana asifiwe. Wanasema kitu ambacho kimeleta shida saa hii, wanawake wamekuwa na majivuno na kiburi. Haleluya. Alafu watu wanawake wengi ni wakushukushuku maneno. Yaani wanashuku wazee wao maneno. Ukishuku maneno, shetani atapata nafasi, ataleta hiyo maneno. Wacha kushuku kitu yenye hauna uhakika. Bwana asifiwe. Maana anasema kwamba wewe Mkristo, mama wa mama.
Ile matendo mema watu wenye wajaokoka wakikuona wataokoka. Kama bwana yako hajaokoka ataona mwenendo wako ataokoka. Lakini wewe unakuja kanisani bwana yako hajaokoka na ukirudi nyumbani mnafanana. Akitusi wewe unatusi. Akifanya nini wewe unafanya. Sasa atakuja kanisani kweli? Akuje nini? Na hata wewe mwenye unaenda hujabadilika. Badilika, mwendo wako ukuwe tofauti. Ndio sasa utamfutia yeye afanye nini? Akuje. Bwana asifiwe. Maana nimeona kuna wazee akianza kuongea hakuna kunyamaza. Anaongea mpaka asubuhi na anaongea neno moja. Kama alitusi bwana yake wewe ni msharati, bibi yake wewe ni msharati, kila siku wewe ni msharati, kwenda huko. Hiyo tu. Sasa hiyo nilikwambia Ijumaa hiyo ni wimbo. Bwana asifiwe. Nilikwambia hapo ni kawimbo yeye anaimbanga. Chukua nafasi ya kwamba akianza kuimba hii wimbo yake leo ataanza na Joseph. Sababu nimesikia Joseph mbona hakufuga ng'ombe? Sasa ataimba Joseph mpaka saa 6 usiku alafu atalala. Kesho ataanza kuimba kwa ajili ya Josephine. Josephine siku hizi hatembei vizuri. Sasa mama ndiye anamtuma. Mama ndiye anatuma Josephine. Bwana asifiwe. Ataimba ya Josephine mpaka asubuhi. Tena kesho, yani watu wa maneno aishangi. Kila siku mpaka atafute kaneno kenye ataanza nako. Sasa we switch. Laka chaka sana chaka na ukona. Na mtu ya funga na oje na oje mliranga na kanitira. Irira kabisa sababu huyu mtu ako na pepo na ile pepo limeweka akiba ya kusumbua wewe imani yako kila siku ili uanguke uache wokovu. Sasa ukitaka kushinda hiyo set, ukiona amenyamaza na amekuja uso, uliza tu. Unajua leo hatukunywa kwa chai, sukari imeisha basi. Shofungule. Nani akuletea sukari? Nimetoa wapi pesa? Na wewe umejua nilikuwa nataka tu kuswitch haka karedio kama. Sababu mwenye hawezi nunua hakuna siku atanunua, ni kukombana tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa mambo ya ndoa nasema tuwe wa mama ambao tutafutia watu wengine wale wajaokoka waokoke. Endelea pale.
Wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na
Wanasema kwamba tusiwe watu ambao tunajipamba hapa, lakini mioyo yetu imeoza. Mtu akikuona tu wewe uko smart, lakini umebeba hasira, umebeba uongo, umebeba fitina, umeweka chuki ndani ya moyo wako. Tuwe tumejipamba ndani white na tena huku nje white. Hakuna haja ndani black, alafu nje white. Hatutakuwa wamama wazuri. Bwana asifiwe. Alafu watoto wetu wameharibika kwa sababu ya sisi wenyewe. Wewe unaendanga kusengenya pasta watoto wakisikia. Unaendanga kuongea mambo kuhusu pesa watoto wakisikia. Unaendanga kuongea vile kanisa sijui nini watoto. Sasa watoto wako wanakuwa lakini wamedharau kanisa kwa sababu uliongea mambo mabaya ikaingia kwa akili yao. Tujue kuongea pia mahali watoto wetu wako. Tujue kuongea mahali penye watu wa mataifa wako. Tujue kuongea penye washiriki wenzetu wako. Tusiwe tu watu wa kupayuka payuka. Haleluya. Na kukunjamana uso. Watu wa kukunjamana uso si wazuri.
Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu.
Sasa unajua nilikwambia wewe mama, wale wanawake ambao wako huko nje, sauti yao ya kuongea na bwana yako ni tofauti. Wanaongeanga sauti nyororo, anabadilisha kale ka sauti, anakabadilisha, anakafinya. Alafu akiongea ni kama malaika. Na wewe unataka, unajua leo tuna sukari. Yaani wewe umechukua maisha kama Lakini huyu hajachukua kama kawaida, maana anataka bembeleza ka sauti.
kawaida.
Yaani huyo mtu akisikia tu ka sauti peke yake, hata atafuliza. Atafuliza. Atafuliza kwa simu atume. Atafuliza atume. Bwana asifiwe. Hello, unajua leo sina pesa ya chai bwana. Na obolanga kwa Bwana asifiwe. Obolanga kwa maana kuma sukari ta. Tuna sukari. Nani atapewa? Haleluya.
Onako tu nywele. Si unipatieko pesa niende wanitengeneze nywele. Unataka kutengeneza nywele nani akuone? Mimi nimejaa kuona, kaa hapa nyumbani. Sasa tuko na shida. Mpaka lazima wamama tutanyenyekea. Sikira sisi kuna fisi inaiba wazee wetu. Na sisi hiyo sauti hatuwezi. Wewe utaweza kutengeneza kweli? Utaweza tengeneza hiyo sauti kuanzia leo? Hata nikumama tu kama mimi, lakini tu ka sauti. Ukikutana na yeye unasema, ah, ile ndio sauti nilikuwa nasikia. Kumekipaka kumekaa. Sasa tuombe sana Mungu atupatie ujasiri wa kukaa na wazee na watoto wetu. Nimekwambia nitakusia ndoa kidogo, endelea hapo.
Maana hivyo ndivyo waliojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake, mfanyapo mema, wala hamkutiishwa kwa hofu yoyote.
Si unaona tukijipamba, sisi tunajipamba pia tuonekaneko vizuri. Lakini hao wanajipamba ili wakifika tu mahali wanabadilika style. Wakifika hapo wanabadilika style. Yaani wako na style mingi. Hapo tuna vile anaweza weka hapa, aweka hapa, apandike kwa hii. Tena apake hapa rangi. Bwana asifiwe. Apake nini? Hata atoboe hapa. Yaani ako na shida. Lakini wewe uko tu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pia wazee mkuwe na ujasiri. Sijira baba nyola kata hoteli. Leo wewe ndio utalipa chakula na unalipa. Wewe kichwa yako wazee unalipa, umwambie silipi. Sitakulipia, nikulipia kama nani, watoto wako nyumbani kulipia. Kama utoka hapa hata uende mahali pengine. Na wewe nitalipa. Mimi nini ni songo nitalipa. Songo unalipa na nyumbani watu wanafanya nini? Haleluya. Kwa hivyo ninafaa tukibadilike sana wamama, tuombee wazee wetu na wazee tubadilike, tushike nyumba zetu, tukae na wamama. Mungu alitupea hao, tuwapende. Tukiona mwanamke huko na kiatu mzuri, tukitamani tununulie wetu. Tukiona nguo mzuri mtu amevaa amependeza, pia sisi tupeleke nyumbani. Hawa mama wako tu na shape, lakini wewe ni utunzi. Ukitunza hata utaamini. Tunataka hii mwezi vile tumeanza mambo ya Krismasi, pia sisi turudi tutunze nyumba zetu. Bwana asifiwe. Tutunze nyumba zetu na Mungu wa amani atabariki wazee, atafungua njia zetu. Lakini nyinyi ambao mnatembea nje, mrudi. Rudi leo katika jina la Yesu. Soma hapa alafu tufungie hapo.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu.
Sasa unaona chombo kisicho na nguvu. Ni kuteka, wa kufua, kupiga pasi, kunyonyesha, kupeleka hospitali, kukata dusi, kufunga ng'ombe, kukamua ng'ombe, sijui kufanya nini, sijui hata kitu yenye mmebaki sasa ni kusema ninyoe ndevu. Hiyo ndio mmebaki. Haleluya. Kwa karibu kusongea hii mseme ninyoe sasa. Sababu yani shetani ametawala waume kadhaa, si wote, kukuwa wavivu. Ni vibaya sana mume kuwa mvivu. Maana hapo amesema ujue upende mke wako na kumtunza, ukijua yeye ni chombo kisichokuwa na nguvu. Yaani wanawake wanapenda kupembelezwa, kulindwa vizuri, kucheka nao. Ukirudi unaleta kitu nyumbani, utakaa na huyo bibi miaka hata mtakosana. Lakini kila siku wewe unanguruma, unakuja unafura tu. Wiki mzima umefura nini? Wanaume wenye wanafura, hebu niangalie. Hiyo sura yako ni mbaya. Haleluya! Sura yako ni mbaya. Wale wa kufura, mmoja akapo wa kufura, angalia. Hebu angalia huko. Angalia kama uangalie sitoki hapa. Kila mwanaume angalia huko. Basi, hiyo sura yako ni mbaya. Lakini kama uko na furaha ni sura nzuri. Lano kweli mama yerevanga ni mahuwashi. Lano lo mkofu waje ajerera kukazi mana namera to. Nishi. Ni nini Fanyika shiambo tata sijui ni nini. Unajua unaletea huyo mama pressure kwa sababu sasa anajiuliza na hakuna wa kumjibu. Tusiwe hivyo. Kama umepata shida, sema mke wangu, penye nilienda nilikuwa na majaribu, imenipata hivi na hivi, niombee. Alafu ya chume baba baba fulani hasi. Lakini kukaa tu unafura kwa nyumba inaleta mapepo, inajaa pale. Inaanza kuambia wewe bibi mwingine, inaanza kuambia wenda uchinyonge, inaanza kuambia vitu ambayo hakuna. Kwa hiyo takuwa open, tutakuwa tunanyamaza, tutakuwa tunaongea. Hata wewe mama ongea. Ongea. Haleluya. Ongea, mwambie umenisinya kwa hii boma, unanisumbua. Hiyo umeongea. Alafu kifua chako kinapata nini? Amani. Lakini tu hiyo inafanya mpaka kifua ijae, ukonjeke, ulale chini. Kila mtu fungua mdomo wako leo. Maneno yenye inakufinya utatamka ili itoke ndani yako. Kutamka ni kama kupumua. Hiyo pumzi ifanye nini? Itoke, ili uone kama kifua chako kiko salama. Bwana asifiwe. Na wewe nimekwambia uwache na bado tu unasikia raha ya kusoma. Soma alafu uachie.
Na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Chona kama warithi pamoja nao. Wangapi wamefanya harusi?
Khubalekho abandu abo emikhono.
Hebu hesabu hiyo mikono. Wale wajafanya. Wale wajafanya. Abantu bi kamera sasa ni shida. Funga kamera yako. Kama ako na kibali, atamiliki ile maandiko imesema utamrithisha katika mali yako. Na kama hana, si mke wako. Huyo ni mke wa kila mtu, anaweza chukua. Anaweza kuja tena asema wewe ulikuwa unakaa na huyu mke si wako, ni wangu. Leta kitu yenye inaonyesha ni mke wako. Utaleta nini? Bwana asifiwe. Ama bahati mbaya ukufe, utapelekwa moja watu 10 wanabishana, wanasema mimi ndio nachukua, mimi ndio nachukua. Bibi anashindwa, na makuwa kana indaka manyako. Bwana asifiwe. Sasa kama hujafunga ndoa, nilikuwa nataka hivi tupange hapa ya mlolongo. Usioko tupange tu ya mlolongo. Watu wakuja hata watu 20 50. Mpate nini? Ya kulinda nyinyi. Hiyo ni kitu ya maana sana. Kisheria hiyo ni kitu ya maana. Wale wanaona tupange ya mlolongo. 1, 2, 3, 4. Hiyo itakusaidia tu. Wengine mtaki ya mlolongo. Ama mjui mlolongo ni nini? Haleluya. Tupange. Wewe haja yako ni si ati kupanga nini, ukuje tu upate cheti. Sasa nataka kupanga wale ambao wamebeba mikono tuwapangie, wengine mjiongeze. Umeandika kweli? Beba mkono yule wa mlolongo. Nadhani wewe tulitoka huko, wewe nyamaza. Beba mkono yule alibeba, alikuwa nani? One. Hey, hapo wenye akubala asimisia. Wafanye mlolongo. Mwingine mwenye anaona anataka pitishwe haraka kabla hiyo mmekata kamera. Kabla usingine. Tunataka tuombe Mungu atusaidie. Kama umesikia neno nimekufunza kuanzia mwanzo vile tulianza, ilitufunza maadili mema, mwenendo mzuri katika kudharauliwa, katika kuheshimiwa. Sasa enda mbele ya Bwana.